Katika mazao ambayo yana faida kwenye mwili wa binadamu, ukizungumzia mazao ambayo yana faida kwenye mwili wa binadamu, huachi kulitaja zao la nyanya chungu. Nyanya chungu ni zao moja ambalo lina faida nyingi sana kwenye mwili wa binadamu. Leo nataka nikuorodheshee faida ambazo zinapatikana kwenye ulaji wa nyanya chungu kwenye mwili wa binadamu. Faida ya kwanza, inapunguza hatari ya magonjwa ya moyo. Unajua, kama unavyojua magonjwa ya moyo ni mengi sana kwenye karne hii tunayokuja nayo sasa hivi. Lakini suluhisho ambalo linaweza likakusaidia ukapata afadhali au ukaepukana na hayo magonjwa, kitu cha kwanza, nyanya chungu. Nyanya chungu inapunguza kwa kiasi kikubwa sana athari ya magonjwa ya moyo. Nyanya chungu ina viinilishe vinavyosaidia kupunguza cholesterol mbaya mwilini kwa kupunguza mafuta kwenye mishipa ya damu. Pia nyanya chungu inasaidia kuboresha mzunguko wa damu, hivyo kupunguza athari ya magonjwa ya moyo pamoja na kiharusi pia. Pia zinaimarisha mfumo wa kinga. Faida nyingine ya pili ni kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili. Nyanya chungu ina vitamini C kwa wingi ambayo inasaidia kuimarisha mfumo wa kinga. Kwa hiyo unakula nyanya chungu mara kwa mara inaweza kusaidia mwili kupambana na maambukizi ya magonjwa ya mara kwa mara, ya mafua na homa. Kwa hiyo inasaidia sana kwenye mfumo wa kinga ya mwili. Lakini faida ya tatu, inasaidia kudhibiti kisukari. Kwa watu wenye kisukari na walio katika hatari ya kupata kisukari, nyanya chungu ni muhimu kwa kudhibiti viwango vya sukari kwenye damu. Pia inasaidia kupunguza ufyonzaji wa sukari mwilini na kuboresha matumizi ya insulin. Sababu ya nne, inasaidia katika kupunguza uzito. Nyanya chungu ina karoli kidogo ya nyuzi nyingi inayosaidia watu kupunguza uzito na kudhibiti hamu ya kula. Huleta hisia ya kushiba kwa muda mrefu. Kwa hiyo kutokana na hiyo nani yake ya kuleta hisia ya kushiba kwa muda mrefu, pia ndio inasaidia kusaidia kupunguza uzito mwilini. Pia husaidia katika kupunguza hatari ya saratani. Nyanya chungu ina virutubisho vyenye uwezo wa kupunguza saratani